Nina furaha kubwa wewe kunifuatilia wakati huu. Leo nataka nikufundishe mtu wa kushindana naye, na huyu ukishamwelewa mtu wa kushindana naye, lolote utafika popote unapohitaji. Katika maisha watu wengi wanapambana na watu, wanashindana na watu, ninataka niwe kama fulani, nataka niwe kama fulani, lakini unakuta badala ya kuwa hivyo wanaishia njiani, hawafanikiwi. Sasa mimi leo nataka nikupatie mtu ambaye huyu ukishindana naye utafanikiwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema, umefanya vizuri sana, lakini haimaanishi umefanya vizuri zaidi ya unavyopaswa kufanya kesho. Yaani leo umefanya vizuri, lakini kesho una nafasi ya kuboresha zaidi ya pale ulipofanya jana. Sasa mtu wa kushindana naye katika maisha ni wewe mwenyewe, wala sio mtu mwingine. Angalia leo nimefanya nini, alafu kile ulichokifanya kesho improve zaidi, boresha. Ukiboresha hivyo kwa mfululizo wa mwaka mzima, siku 360, kila siku unaboresha zaidi ya jana, kila siku unaboresha zaidi ya jana, utakuwa mtu wa maana sana. Ukifanya hivyo kwa miaka 5, miaka 10 mfululizo, utakuwa mtu wa maana sana kwenye area of your influence. Kwa hiyo mimi nikupe changamoto, ikiwa wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyakazi wa serikali, wewe ni mfanyakazi katika taasisi binafsi, jitahidi kuboresha kazi yako zaidi ya ulivyofanya jana. Yaani usiende kwa mazoea. Pale ulipofanya jana, angalia leo nimefanya hapa, kesho niboreshe wapi? Na maboresho ni muhimu regardless how minor it is, haijalishi ni kidogo kiasi gani, lakini boresha. Kama wewe una familia, wewe ni baba wa nyumba, umeoa, una mwaka mzima, boresha kumpenda mme wako, boresha kumpenda mke wako, boresha kuwajali watoto wako, boresha katika kazi unayoifanya. Na ukifanya hivyo kwa mfululizo, utakuta ya kwamba maisha yatabadilika, na baada ya muda utakaa ujitathmini, nawe utasema miaka 10 iliyopita nilikuwa hivi, sasa nimekuwa hivi, sasa nimekuwa hivi, sasa nimekuwa hivi. Boresha zaidi ya ulivyofanya jana, na Mungu akubariki sana.